Kuona timu yake ifanya vizuri na pengine kuchukua mataji ambayo wanashiriki. Kwako Feisal, kwa usajili huu ambao timu yako ya Azam tunaona inaanza kuijenga upya kikosi chake, mnaona mataji kwa msimu ujao?
Sisi kama wachezaji tunakupambana. Na kila timu malengo yao ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, kama Mwenyezi Mungu atajalia kuchukua ubingwa basi tutachukua tu.
Tutegemee kuona pia ndani ya Azam FC.
Siwezi kuzungumzia hilo yangu.
Yeah?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Kocha alikuja wa viwango, mwenye uzoefu wa klabu bingwa zaidi.
Siwezi kuliongelea hilo langu. Kwa hiyo niulize maswali ya Azam FC.
Kiufupi, kocha mmempokea.
Sisi kama wachezaji tumempokea vizuri na tutafanya kazi naye vizuri.
Na ushauri kwenye orodha ambayo itakuja timu ama
Tutarajie Faisal Foundation msimu ujao
Inshallah kama tunavyofanya kila mwaka basi na msimu ujao nitafanya.
nyumbani Zanzibar ama
Nitafanya nyumbani Zanzibar.
Asante. Leo ni tupa tupa kocha mkuu wa
Kama kitokea sehemu nyingine kufanya basi nitafanya.
bana.
kikosi cha TP Club ambacho kimeibuka na ushindi
Hongera.
Kocha muda wote pamoja nataka nimuibe si. Aje katika tamasha langu.
tena
Kocha wangu muda wote.
Anafaa.
Anafaa kabisa.
Vigezo.
Wewe uone mechi ya leo mipango ilikuwa mingi nini vizuri, timu inaondoka vizuri.
Msimu uliopita mlifungwa 6.
kumbuka
Tulitegemea kuona msimu huu pengine.
Kocha alikuwa hayupo, kocha karudi.
Tulitegemea mbinu pia
kweli
Nikwambia sasa tulia. Au tumekosa sie.
mmekosa nyie.
Subhanallah.
Kombe linaenda ili pesa.
Aliye ndio mmeshinda leo.
hii imetokea,
Tumeshinda.
Wenzao wanashinda, wenyewe mnakosa.
Tunashinda mechi.
Lakini msimu uliopita mlifungwa 6.
hatujajua tunaendelea ama tunaishia hapa.
Safari hii tulitegemea nyie mngelipiza kisasi, lakini mmeshindwa mpaka sasa hivi.
Mipango sio matumizi. Mipango sio matumizi, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sare, wacha tuone penalti zinaendaje.
Kwa kifupi kocha amefeli, hajafeli.
Kocha hajafeli mpaka sasa hivi. Mimi nishampitisha jambo right kubwa.
Akashindwa dakika 90 feli.
Hajashindwa. Mpira una matokeo matatu.
Ila ushindi lazima.
Hali ya sitofahamu
Na ushindi lazima leo.
Japo umewaonaje safari hii?
Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga.
hii ndio maana halisi ya football soccer.
Au tushafungwa? Bado. Ndio penalti ya mwisho leo.
Matokeo ni kama tulivyoona,
Hebu izungumzie mwisho pressure yake ikoje?
Presha kubwa.
lengo ilikuwa imekaa vizuri kwelikweli,
Mwisho presha kubwa lakini
Unakabidhiwa wewe kijiti cha kupiga.
lakini baadhi ya wachezaji
Ungekabidhiwa wewe kijiti cha kupiga ya mwisho.
ya penalti.
ndio kama hivyo ambavyo imetokea,
Mimi singeenda.
Kwa nini?
Singeenda.
lakini mwisho wa siku fair play.
Ningezamisha jahazi tu.
Inabidi nirejee
Mtupe zako.
Tegemee kukuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro leo mmemaliza.
moja kwa moja wakumbushe tabasamu
Tegemee kuona sehemu nyingine sasa.
Hapana, mimi nishamaliza.
2025 season 4
Wewe ndio ushamaliza.
Nishamaliza.
ilikuwa nzuri kwelikweli
Bado tunaona
Subiri mwakani tena.
na timu zote
kwa mwakani.
Mwakani inshallah.
zinaonyesha uwezo. Chance toka
Umeshinda?
Timu kushinda.
anashangilia kwelikweli,
Labda Faisal, michezo kama
Neno mara baada ya
inajua kuzungumza tupa tupa.
hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na kila baada ya msimu kumaliza tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi, waone wachezaji wao ambao wa timu zao pendwa hivyo yani.
Naomba tuzungumze pale mwanzo, tulizungumza mwanzo na uliniambia kwamba leo wanapita kweli, tumeona kilichotokea. Unawaambia nini mashabiki wa
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama hivyo.
Tulikuwa
Tajiri tumeona
Zanzibar tulikuwa tumezoea kuna timu yenu ile Bui pamoja na wewe kwa ajili ya hamasa. Vipi kwa mwaka huu?
Tushamaliza, tushafanya, tushamaliza na ndio maana nikaja huku.
Okay.
Sai, unajiandaje msimu ujao?
Na
Hata msimu mnapata kocha mpya Florent Ibenge.
Msimu ujao mzuri, tumejiandaa vizuri. Nadhani mambo singependa kuwazungumza mimi. Ningependa kuwauliza uongozi wa Azam. Mimi kama mchezaji kawaida
Lakini ujio wa kocha Ibenge ana CV kubwa.
ujio wake ni mzuri kama mimi mchezaji nimefurahi. Anakuja kocha mzuri mwenye CV kubwa, tutafanya kazi ili maisha mengine yaendelee.
Anategemea support kubwa kutoka kwenu wachezaji ambao mpo. Kuna kuahidi nini kocha?
Sasa tuna mahadi mazuri tu, tuna mahadi mazuri kama yeye anavyotutegemea, sisi pia tunamtegemea yeye. Kwa hiyo sisi kadri ya uwezo wetu tukiwa uwanjani tutapambana na tupambania Azam FC. Hakuna kitu kingine.
sawa.
Pengine tunataka kujua anapokuja mwalimu mpya kama hivi, pengine kuna namna yote labda mmepata nafasi ya kuzungumza naye nyinyi kama seniors members kwenye timu,
Faisal ni ndoto kila mchezaji kuona anafanya
Ulisema kwamba Manara dakika 90
Tumepata kuzungumza naye mwalimu.
ujumbe wake umekuwa nini sasa?
Na sasa hivi sijaonana naye, lakini nikirudi camp nitawezekana akatuita tukaongea naye na tukaelewana vizuri.
nini siri
ndoto kila